Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wapendwa, karibuni katika mjumuiko huu wa vipindi vyetu vya msururu katika Iko Wapi Zamani. Kwa hakika ni vipindi ambavyo vinatuletea historia ya zamani ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Twapata mafunzo aina kwa aina katika kipindi kama hichi, na wengi wanavifurahikia wakiwa majumbani katika kujikumbusha zamani zao, ema walioshuhudia ama wale ambao kwao ni hadithi wanahadithiwa. Siku ya leo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii kuwa na mmoja katika wazungu wanasema legend, wakongwe wetu ambao ni wanahistoria katika masala haya ya mipira, watu wahadithie yale walioyashuhudia na walioyaona na wanayoyatarajia kwa vizazi vinavyokuja. Si mwingine mgeni wetu wa leo bali ni mzee Muhammad Hamud ambaye kwa hakika tulimpa notice fupi sana kwamba mimi niko mjini Mombasa hapa, na hakutuvunja bali alituunga mkono akanikaribisha nije pale ambapo wanapoishi sehemu za nje ya mji huku, na alhamdulillah mapokezi yamekuwa ya hali ya juu, sikuyatarajia kwa sababu mgeni wa ghafla huwa na viwango vyake, lakini mzee wetu Allah muhifadhi, hivyo viwango ameviacha, amekwenda juu zaidi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mzee Muhammad Hamud, tafadhal, karibu katika kipindi chetu.
Amin. Asante sana bwana Basawad, samahani. Naam, nakushukuru sana kwa kuifunga hii safari na kujisumbua kutoka huko tokako ukasafiri kilomita karibu 30 na kitu mpaka kuja kufika hapa kwangu panapopaitwa pazuri. Alhamdulillah, umefika salama wewe na wenzio, na mimi nimefurahi kuwa umekuja, tumeonana alhamdulillah. Naam bwana.
Naam, nafikiri hadithi yako ama historia yako ulionayo ni pana mno. Sasa ili kuhifadhi wakati na kuinyorosha ile historia ili twende pale tupatakapo, mzee Muhammad Hamud, mazazi yako ulipozaliwa ilikuwaje?
Asante bwana Basawad, nimefurahi kwa suala hilo. Basi kwa majina kama ulivyotaja vile vile, jina langu ni Muhammad Hamud Barak Bashamah. Nilizaliwa Takaungu mwaka wa 1944 na tukakaa Takaungu mimi na mzee na mama kwa muda wa miaka karibu mitatu hivi au minne. Mzee kisha akakata shauri kuwa atakwenda sehemu za Bamba huko kufanya biashara. Mimi nikatukuliwa na nyanyangu nikapelekwa Mombasa. Nyanya alimlea mama, ni bibi wa Kimazrui akiitwa Shekha Ahmad, na kwao hasa alikuwa ni Malindi. Basi nikakaa huko Mombasa mpaka nikafika mpaka nikasomea mino huko kwa Mombasa, lakini endelea kwanza kwa masuala mengine.
Mashaallah. Sasa sisi munasaba tunaotafuta na tutakaokuja nao ni masala ya mipira. Heka heka zako katika udogoni mwako, huu mpira uliuanzia kivipi mpaka ukauona kwamba mpira ni mchezo mzuri?
Asante, swala gumu hilo, kwa nilianza vipi au nilianzia wapi?
Naam. Naam.
Nadhani utakuwa ni Mombasa tu na utakuwa ni mtaani kwetu Majengo, Majengo pale ya Matopeni, yani karibu na pale mahali ambapo sasa paitwa majengo ya Burnley. Ile Burnley ni baada ya sisi kuiunda hiyo nchi, lakini hiyo timu, lakini kabla ya hapo ilikuwa mahali ikiitwa majengo ya Matopeni, yani barabara kutokea huku barabarani upande wa Koja Mosque au Koja, sorry, Koja Flats, ile barabara inakwenda mpaka Mvita School.
Koja flat. Naam.
Basi hapa katikati pana mtaa hapo ndani pana mfereji pana ino, ndipo mahali ambapo tuweza kupaita majengo ya Burnley. Naam.
Kwa hivyo Burnley, wewe ulihusika katika uanzilishi wa timu ya Burnley.
Kabisa kabisa, mimi nilihusika sana, hasa mimi na bwana mmoja mwingine mwenzangu akiitwa Karama Awad Shtewi. Huyu bwana nafikiri hivi sasa Nadhani bado yu hai na yuko sehemu za Kuwait. Alikwenda Kuwait miaka mingi sana. Alikuwa akienda huko akikaa kama miaka 10, 12, akirudi hapa Mombasa, akiangalia ndugu zake, watu wake au watoto wa ndugu zake, kisha akirudi. Lakini sasa nasikia tokea baadaye kuwa ndugu zake akawapeleka huko, hajarudi tena. Manake mimi niliondoka Mombasa kitambo kitambo sana, nikaenda huku bara. Basi hapa ndipo mahali ambapo nikawa sipati information kabisa yake, lakini kuna mtoto wa dadake alikuwa akija, basi mimi na yeye, yani huyo Karama, kuna na bwana mwingine akiitwa Sadla Hamisa ambaye ni mashuhuri ambaye alikuwa ndio chairman wa KFF Mombasa, na kuna bwana mwingine akiitwa Likombo ndio alikuwa mchezaji wetu, na mwingine akiwa ni Msabah bin Abeid.